Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa agizo la kukutana na wasaidizi wake pamoja na wakandarasi ili kutatua changamoto ya wingi wa taka, madampo pamoja na changamoto za kusafirisha taka zinazowakabili wakandarasi. Ametoa agizo hilo katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani hapa jijini Dar es Salaam.
Mkoa wetu pia unakabiliwa na tatizo kubwa sana la wingi wa taka, lakini vile vile unakabiliwa na changamoto kubwa sana kwa wakandarasi wetu ambao pia wanahusika kwa namna moja ama nyingine kusafirisha taka. Lakini pia mkoa wetu unakabiliwa pia na tatizo kubwa sana la ukosefu wa madampo, na kwa mantiki hiyo yafuatayo ni madampo ambayo ilikwisha elekezwa kwamba yahuishwe na kufufuliwa ili angalau mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Dampo la kwanza ni kule Kisopwa Ubungo, ambayo litahudumia zaidi Ubungo pamoja na baadhi za kata zingine. Lakini dampo jingine ni Kisarawe tu kule Kigamboni, kwa sababu kwa sasa tunatumia zaidi dambo la Pugu Kinyamwezi, na hali ya dambo la Pugu Kinyamwezi kwa hakika ni mbaya na ni mbaya na ni mbaya sana. Na kwa mantikio nitoe rai kwa mkuu wa wilaya ya Temeke kwamba nitafanya ziara ili kukagua dampo hilo, kushauriana, na nitakuwa pia na wakandarasi washauri ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali waweze pia kutusaidia namna bora ya kujinusuru ili swala hili lisiweze kuwa kero bali liwe na utatuzi mkubwa wa takataka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Watu wengi wamejitokeza, wapo waliotoka Udachi kwa maana ya Uholanzi, na wapo pia watu wengine kutoka World Bank ambao pia wamekwisha jitokeza kuwa na msaada mkubwa wa kutoa ushauri kuhusiana na masuala haya ya takataka. Na moja ya swali mtu akituuliza tumekusudia kufanya nini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, jambo la takataka halikwepeki. Na kwa mantiki hiyo nitoe pia agizo kwa wakuu wa wilaya, madasi na wakurugenzi pamoja na wastahiki mamea wote kwamba kutakuwa kuna kikao maalum kati ya mimi mkuu wa mkoa na ninyi wasaidizi wangu pamoja na wakandarasi wote wanaohusika na masuala ya uondoshaji wa takataka katika mkoa wetu. Hii ni pamoja na kutatua changamoto zifuatazo kama ambavyo zimekwisha zungumzwa. Mbele yangu hapa mnaliona gari la njano. Magari haya, gari moja linakwenda si chini ya milioni 260 mpaka milioni 300. Na ili mkandarasi aweze kumiliki gari hilo anahitaji kwenda benki kuweza kukopa, na inawezekana mkopo wake akauservice kwa miaka 3 mpaka miaka 5. Na kwa mantiki hiyo tukimsainisha mkataba wa mwaka mmoja inamuia vigumu kuwa na vifaa vya kisasa, na kwa mantiki hiyo kuwa na marejesho sahihi kwenye mabenki. Lakini kama hivyo ndivyo uzoaji wa takataka ni sawa na fursa nyinginezo. Lakini pia changamoto kubwa tumeonekana pia kuwabana sana watu hawa kwa mantiki kwamba wanafanya kazi, hela yao yote inakusanywa kwenye halmashauri zetu, na halmashauri zetu ndizo pia zinaanza kulipa, na wakichelewa malipo kazi zinakwama na uzoaji wa takataka unakwama pia. Na kwa mantiki hiyo tutakapokuwa tumekaa kwenye kikao cha pamoja, lazima majawabu haya yateguliwe, kwa sababu azma kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha anapunguza vilio na malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutumia sisi ambao wametuteua kuwa watumishi na kuwa wawakilishi wake katika mikoa, wilaya na ngazi zinginezo. Na kwa mantiki hiyo, mwenyekiti wa wakuu wa wilaya pamoja na mwenyekiti wa wakurugenzi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mstahiki meya wa jiji na mamea wengine, anzeni kuratibu swala hili ili tutegue kitendawili hiki haraka iwezekanavyo, ili sasa swala hili lianze na lenyewe kupatiwa ufumbuzi wa kutosha.
Changamoto zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mikataba mifupi ya muda mfupi ambayo wakandarasi wanapewa kutokana na uwekezaji walioufanya. Lakini changamoto ya pili ni miundombinu mibovu ya sehemu ambayo tumeenda kumwaga taka kwa maana ya dampo, na hiyo ndio inayopelekea kuona mazingira mengi na mitaa mingi inazidi kuwa michafu kutokana na taka kutokuzolewa kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto ya tatu ni utaratibu ambao upo katika halmashauri zetu wa kuweza kukata pesa kwa maana ya asilimia kutoka kwenye makusanyo na sio kwenye faida. Kwa kweli hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na wakandarasi hawa kuwa na mikopo mingi benki na mikubwa, Inatupelekea kuto kurudisha mikopo kwa wakati na kuweka riski mali zetu kama nyumba na baadhi ya asset tulizokuwa nazo. Hivyo tulikuwa tunaiomba serikali na mkoa ituangalie sisi wakandarasi, kwa maana ya kwamba manispaa wachukue pesa kwenye faida, tugawane faida, lakini sio wakate pesa kutoka kwenye ile kapu zima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mapendekezo wakandarasi tunapendekeza kwanza mikataba ya muda mrefu at least ianzie miaka 5. Lakini pia tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utenge muda wako, kwa sababu muda hapa hautoshi kuongea yote. Tunakuomba sana upate muda uweze kukaa na wadau hawa na timu yako, kwa maana ya wakurugenzi, watu wa idara, ili tuweze kujadili na kuongea na tuone mwafaka wa jambo letu na tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika swala zima la mazingira na kulinda afya za watu na mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pendekezo la pili ni kwamba tunaiomba serikali kwa maana ya mkoa lakini na serikali kuu watuangalie kwenye swala la madampo. Tunaomba at least hata manispaa zote ziwe na dampo lao ili kurahisisha na kusaidia huduma, kutoa huduma kwa wakati kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi Dar es Salaam ina changamoto kubwa ya taka kutokuzolewa kwa muda. Sababu kubwa ni dampo kuwa moja, lakini hata lililopo kuto kuingilika kwa wakati na si dampo ambalo ni rafiki kwa magari yetu. Ukienda kuyatembelea magari yetu utaona magari yote yamekuwa mabovu, lakini si mabovu, ni mapya, lakini kutokana na utaratibu na miundombinu iliyoko dampo.
Kwa taarifa tu na kwa takwimu inaonekana kwamba kila mwaka kunazalishwa takriban tani milioni 4 za takataka za plastiki, na hizo 10% tu ndizo ambazo zinarejeleshwa au zinafanywa recycling. Asilimia zingine zote zinaingia kwenye miundombinu ya maji, inaingia kwenye mito pamoja na bahari. Kwa hiyo inakuwa uchafuzi mkubwa sana. Tumeanza kuhakikisha kwamba wananchi kwenye ngazi kuanzia ya familia, watu wanaanza kutenganisha takataka, kuhakikisha kwamba takataka za plastiki zinakaa sehemu yake ili ziweze kurejeleshwa, na pili takataka zingine ziweze za vyakula kuhakikisha kwamba zinatumika katika matumizi mengine.